Zaidi ya shilingi milioni 135 zimetengwa kwa ajili ya utunzaji wa mapitio ya wanyama hususan tembo kwenye wilaya za Tanganyika na Uvinza, lengo ikiwa ni kulinda mapitio hayo kwenye maeneo ambayo yana migogoro kati ya wananchi na wanyama hasa tembo wanaopita kutoka hifadhi ya Taifa Katavi na kuelekea katika hifadhi ya Taifa Mahale mkoani Kigoma. Hayo yamebainika katika warsha ya ufunguzi wa mradi wa ufuatiliaji wa migogoro baina ya binadamu na tembo mkoa wa Katavi na Kigoma uliohusisha viongozi wa serikali na wadau wa wanyamapori. Warsha iliyoandaliwa na taasisi ya Frankfurt Zoological Society FZS, lengo ikiwa ni kuhakikisha wanyama hususan tembo na binadamu wanaweza kuingiliana kimazingira bila kuleta athari yoyote.
Wote tunajua kwamba sasa hivi tembo kwa tabia yake huwa wanapenda kutembea, na taarifa tulizonazo ni kwamba kuna shoroba zinazounganisha hifadhi hizi mbili, hifadhi ya taifa ya Mahale na hifadhi ya taifa ya Katavi, na tembo wanatembea kati ya hizi hifadhi mbili. Kwa hiyo tukaona kwa sababu mwingiliano wa watu na tembo umekuwa mkubwa, na sera ya wizara sasa hivi ni kwamba maeneo haya yote ambapo tembo wanapatikana lazima taarifa hizi zisimamiwe vizuri ili kuweza kushauri jinsi gani watu wanaweza wakaishi kwa pamoja kwa uhimilivu pamoja na tembo.
Kwa nini mradi huu umezinduliwa? Kwa sababu kuna eneo ambalo liko wazi. Sasa katika haya maeneo nimesema kwamba hifadhi zinajiunganisha, lakini sasa katika mkoa wetu wa Katavi kuna eneo ambalo liko wazi, hili ambalo limetengenezewa ushoroba. Kwa maana ya hifadhi ya taifa ya Katavi kwenda hifadhi ya taifa ya Mahale, hapa pale pana gap ambalo kwa namna moja ama nyingine wanyama lazima wahame. Wanyama lazima waende wakatafute maeneo ambayo wanaweza wakaenda kwa ajili ya kuzaliana, kwa ajili ya kutengeneza, kutafuta vyakula, kwa ajili ya kubadilishana genes, kwa sababu wanaweza wakawa sehemu moja wakazaliana wale ambao ni ndugu, inakuwa sio vizuri katika swala zima la kiikolojia. Kwa hiyo lazima wanyama wahame kutoka eneo moja hadi nyingine. Sasa hapa katikati, kati ya hifadhi ya taifa ya Katavi na hifadhi ya taifa ya Mahale pako wazi, kwa maana ya kwamba ni maeneo ambayo ni ya vijiji. Sasa wahifadhi wa mkoa huu tukaona kwamba ni vyema kukawa na ushoroba.
Kijiji cha Kapalamsenga ni miongoni mwa vijiji ambavyo kuna mapitio ya wanyama hasa tembo ambao wanapita kwenye maeneo yale. Lakini naweza kusema hivi ni changamoto kubwa sababu wanyama wale wanapita kwenye mapitio ambao watu wanatamani kufanya shughuli kwenye maeneo yale, kwa sababu kama tunavyojua maeneo yale yanakuwa na rutuba sana.
Akifunga warsha hiyo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Katavi, mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusuf amesema kupitia mafunzo hayo serikali ina matarajio ya kuona uhasama baina ya binadamu na wanyamapori unakwenda kupungua kwa kiasi kikubwa.
Kwa hiyo imani yangu kwamba mkitoka hapa, kama kule kulikuwa kuna changamoto, ni imani yangu kwamba hizi changamoto tunategemea zipungue. Uhasama kati ya binadamu na wanyamapori kwenye maeneo yenu tunategemea ukapungue na kuondoka kabisa, ili kuweka hayo mazingira mazuri kati ya binadamu pamoja na wanyamapori haswa tembo.
Kutoka mkoani Katavi, mimi ni Swaumu Katambu.